Amen.
Hatusemi Yesu simba wa kabila la Rubeni. No. Kwa nini ulichukuliwa ukubwa? Kwa nini? Kwa maneno.
Amen.
Mpaka leo Rubeni akapotea.
Amen.
Yuda anaendelea mpaka kesho. Kwa nini? Kwa maneno akainuliwa.
Yes.
Rubeni kwa maneno akashushwa. Na wengi mnanisikiliza, maisha yenu yamefungwa kwa maneno.
Amen.
Kwa jina la Yesu, hayo maneno yanaondoka.
Amen.
Nasema hayo maneno nayafuta leo. Hayo maneno nayaondoa leo. Hayo maneno nayaondoa leo. Haijalishi walikunenea nini, lakini nasema maneno hayo ninayaondoa, yanayoleta giza, yanayoleta ugumu, yanayoleta mateso, yanayoleta shida, yanayoleta machozi, yanayoleta maskini, yanayoleta mateso, yanaondoka kwa jina la Yesu. Yaondoke
Yaondoke
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nisikilize, maneno yanaweza kuwaweka watu wengine wasiwe na kazi kabisa. Mengine maneno yanaweza kumweka mtu akaanza kazi kaishia njiani. Maneno yanaweza kumfanya mtu akafika lakini asifanikiwe. Maneno yanaweza kukuacha ukafanikiwa lakini huna faida na ulichofanikiwa. Kwa mfano, maneno yanaweza kuzuia usisome. Maneno haya yanaweza akazuia ukaishia njiani kwenye elimu. Maneno yanaweza kukuruhusu ukasoma usiajiriwe. Maneno yanaweza kuruhusu ukaajiriwa, lakini mshahara wake ni kama asiyesoma. Hajui anafanyia nini, hajui unaenda wapi, hajui inakuaje, hajui. Kuna wengi mnanisikiliza, mna vyeti na mmeviweka ndani,